Nabi afanya kikao na Mayele usiku. Benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi juzi Jumatatu usiku liliwaondoa wachezaji wake wote akiwemo mshambuliaji Fiston Mayele kwenye vyumba vya hoteli waliofikia mkoani Mwanza na kufanya kikao kizito. Hiyo ikiwa ni saa chache mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Bara kumalizika dhidi ya Biashara United uliochezwa juzi kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Yanga ipo katika maandalizi makubwa katika kuelekea Kariakoo Derby dhidi ya Simba, mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA utakaopigwa saa 9:30 alasiri uwanja wa CCM Kirumba. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo kutoka ndani ya benchi la ufundi ameliambia Champion Jumatano kuwa Nabi amechukizwa na aina ya bao la kusawazisha ambalo amefungwa na Biashara dakika chache mara baada ya kufunga bao la kuongoza. Bosi huyo alisema kuwa katika kikao hicho kocha huyo amekemea makosa ya kizembe ambaye amefanywa na mabeki wa timu hiyo Dickson Job na Bakari Mwamnyeto ambaye alisababisha bao hilo la kusawazisha. Na nukuu, benchi letu la ufundi juzi mara baada ya mchezo wa ligi dhidi ya Biashara liliwaita wachezaji wote ukumbi wa mikutano ya hoteli ambayo tulifikia na kufanya kikao kizito. Katika kikao hicho, Nabi alikemea makosa ya kizembe ambayo yamekuwa yakifanywa na wachezaji wake, na kikubwa alichukizwa na aina ya bao tuliofungwa ambalo limetokana na uzembe. Kocha amekemea uzembe huo wakati timu ikijiandaa na mchezo wa nusu fainali ya FA dhidi ya Simba. Tulipata bao dakika ya 74 na 77 Biashara walisawazisha, hivyo Nabi alichukizwa na hicho ambacho kimetokea, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, makamu mwenyekiti wa timu hiyo Frederick Mwakalebela alisema kwamba na nukuu, upo utaratibu mzuri wa benchi la ufundi kufanya kikao na wachezaji wake wote mara baada ya mchezo, na kikubwa ni kukumbushana majukumu ya timu wakati wa mechi, hasa katika maandalizi ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA. Maandalizi ya mchezo yanakwenda vizuri. Timu jana asubuhi iliondoka Mwanza kuelekea Shinyanga kwa ajili ya kambi fupi kujiandaa na mchezo wa FA dhidi ya Simba, alisema Mwakalebela.